Zuchu na Diamond Platnumz bado wako pamoja bana, maana kulikuwa na mkanganyiko kweli kweli siku za kati mara baada ya Diamond na Zari kuchafua hali ya hewa, huku tukimwona bibi Zuchu akiwa mkimya bila kuzungumza kitu chochote, while ukijaribu kutazama vile ambavyo vilivyotokea vyote kwa mwanamke lazima umie. Yes, watu akasema kwa huyu king'ang'a kwa Zuchu sidhani kama itampa shida, lakini ukimya wake uliibua maswali kwa watu wengi sana, na wengi wakahisi kwamba Zuchu pamoja na Diamond wamevurugana kidogo. Na ukiachana na hayo pia kuna hili ambalo liliweza kutokea la Diamond Platnumz kumjibu Idd Santos ambaye ni mdogo wake kumwambia kwamba Zuchu tayari ameshamsaliti. Yani Zuchu tayari ameshamsaliti Diamond, yani Diamond kishasalitiwa na Zuchu. Zuchu tayari yuko kwenye mikono ama kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ambaye ni kigogo, yani ameshachukuliwa na vigogo, yani wale watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo Zuchu ni kama Diamond alikuwa anasema kwamba Zuchu tayari ameshamsaliti, hayuko naye kwenye mahusiano. Kulichafuka kidogo, wengine wakasema jamani, hapana, Zuchu kweli kwa vigogo gani kaka, mbona Zuchu ni mtu ambaye ana adabu nini? Lakini kuna wengine waliamini kutokana na ukimya pia bibi Zuchu, kwa namna ambavyo lile jambo pia Zari alivyoibua ule mjadala. Kwa hiyo mpaka hapa tunajiuliza kwamba Zari ako na hali gani huko mara baada ya kusikia hivyo, kwa sababu bana sauti za chumbani kabisa za Diamond Platnumz na Zuchu zimesikika wakiwa pamoja mjengoni chumbani, alafu usiku kabisa wa manane. Yani usiku kabisa wa manane, mwenyewe unaelewa kwamba napopigwa simu ama mnapokuwa ninyi wawili tu mida ya kuanzia saa 5 hivi kuendelea huku, afu useme kwamba ni sio mtu ambaye nahusiana na huko ndani naye, ni kitu ambacho watu wengi sana inakuwa ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo hata kwa Diamond Platnumz na Zuchu bana, wameonekana wakiwa pamoja ama wamesikika wakiwa pamoja usiku saa 6. Haieleweki kama ni nyumbani kwa Diamond Platnumz ama ni nyumbani kwa Zuchu. Lakini ka Zuchu bana ni kajitu fulani hivi ama kabinti fulani ambako kana adabu. Sijai kumuona Diamond Platnumz hata siku moja akiwa nyumbani kwa Zuchu, yani wameenda tu kuonana kwa Zuchu. Mara nyingi sana Zuchu akiwa na Diamond basi ni nyumbani kwa Diamond. Mwenyewe Esma anakuambia Zuchu na Diamond huwa wana chumba chao ama wana uwanja wao darini kule gorofani. Kwa hiyo wakikaa kule yani wao hawataki box, wanajiingia chumbani hivyo, yani sebleni pale sio kivile Zuchu akiwa pale kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo bana, haya yamejiri kwenye usiku wa Lavidavi kupitia kipindi cha Lavidavi of course cha Diva the Boss, zimezungumzwa. Yes, imeonekana hilo jambo kwamba Diamond Platnumz bado yuko na Zuchu, na hiyo yote ni mara baada ya Diamond Platnumz kusikika sauti yake pale ambapo Diva alikuwa anaongea kwa simu na Diamond Platnumz akimuuliza yale ambayo yanaendelea. Of course Diva alikuwa tu anataka kuongea na Zuchu kwa sababu pale mjengoni alikuwa pia ameenda Angela kwenye kipindi. Yes, kwa hiyo Angela yule wa Harmonize, kwa hiyo kuna namna pale kuna vitu alikuwa anavijadili ndo akaona ngoja nimpigie basi Zuchu. Sasa unajua unapopata bahati ya kuongea na mtu inabidi ujimalize, yani vitu vyako vyote umwambie. Sasa akaanza pia kumuuliza Zuchu kwamba hivi ni kweli umemsaliti kaka, umemsaliti bosi wetu, kweli umechukuliwa na vigogo? Zuchu akaanza kucheka kweli kweli. Baadaye ikasikika sauti ya Diamond bana kwamba Diva, hebu mwache bana Zuchu alale, muache mke wangu alale, wamsumbua sumbua. Diva akasema bosi. Kwa hiyo yani iko hivyo kwamba wako pamoja mara baada ya kusikika iko kisauti na ni simu ilipigwa usiku kwa Zuchu. Lakini Diamond Platnumz mara baada ya kusikia hilo swali Diva amemuuliza Zuchu kwamba mbona kaka alisema hiki na hiki kwamba umechukuliwa na vigogo, watu wakawa wako dilema, hawajui kama ni kweli ama ni nini, hebu tuambie. Zuchu akacheka, lakini Diamond ili kumkata Zuchu asilitolee ufafanuzi hilo whatever, akaamua kupenyeza kisauti chake na kumwambia Diva muache, yani hii ili muelewe kabisa kwamba hakuna vigogo wala hakuna nani hapa, niko na mke wangu mimi, niko na Zuchu usiku huu, tuko wote. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz pale Diamond anapokuwa Bongo, basi asilimia kubwa hawa watu huwa wako pamoja, yani huwa wako pamoja kwa maana kwamba wanapika na kupakua vitu vingi sana huwa wanavifanya pamoja. Kwa hiyo tuamini tu kwamba ili penzi bado lipo, ndio kama vile Zuchu alivyosema kwamba yani hapa kuachana labda atake Mwenyezi, labda atake huyo ambaye alituunganisha, japo hata kama si ndoa, lakini yeye ameona wengine kama ni matumbili fulani hivi. Na wengi sana waka comment hapa. Wengi sana wali comment hapa.
Mara baada ya hiyo sauti ya Diamond Platnumz kusikika, na ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana pia kutaka kusikia hili jambo ama kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, na wengi wameonyesha ile hali ya tabasamu, ni kama wameshusha pumzi hivi, bora, maana nilikuwa najiuliza kwamba hivi Diamond na Zuchu, unajua kuna watu waifanya wampendi Zuchu. Ndio kama Zari, kuna kipindi alikuwa anamjibu Mange Kimambi kwamba unajifanya unipendi wakati huku nyuma unanifuatilia, yani kwamba unafungua mafekero, unajifanya kwangu mimi umeniblock bana, ama umeni unfollow ili usione taarifa zangu, lakini kuna akaunti nyingine ambazo nazitumia za watu ama kwa jina lingine ambalo umenifollow mimi nisikujue kama ni wewe ili kupata taarifa zangu. Kwa hiyo moja kwa moja yule ambaye anakuchukia alafu anazitafuta taarifa zako ndo hao ambao matumbili wanaitwa na Zuchu. Huyu amecomment akasema aliyekenua kama mimi baada ya kusikia sauti ya kaka, nyie mimi nawapenda bana. Kwa hiyo yeye anakuambia kwamba alikenua. Mwingine amecomment akasema kati ya wasanii wenye roho nzuri huwezi kuacha kumtaja Zuchu. Na hii imekuja mara baada pia ya Zuchu kuahidi kumpa gari Angela. Yes, kumpa gari Angela, msanii wa Harmonize yule. Tunakumbuka kwamba alikuwa anafanya kazi na Harmonize lakini baadaye akaacha, akasitisha mkataba huko, sasa hivi yuko mwenyewe tu anafanya kazi. Sasa Zuchu kuguswa na hali yake nini, amesema kwamba atampatia gari. Kwa ni jambo ambalo wengi pia limewagusa. Mwingine amecomment hapa akasema Simba kaunguruma alafu kakausha. Yaani kama Diamond Platnumz kasauti kake kama sikika hapo alafu akanyamaza. Mwingine amecomment akasema kama nawaona wenye chuki na Zuchu, hii kumsikia Mondi pembeni na wauma mpaka imewauma tena. Mwingine akacomment akasema Team Zari will wake up with a broken heart. Why have been praying for Diamond? For Zari Mondi. Unaona, yani kwamba wanasema Team Zari, yani kwamba Team Zari kule mashabiki wa Zari wanaweza yani mioyo ikavunjika wakapata zile heart broken, heart break, kwamba ni kwa nini wanacheza na Zari Mondi. Yani hapa ni muunganiko wa Zari na Diamond. Nafahamu watu wengi pia wanatamani, kuna wanaotamani Zari na Diamond waweze kuendelea yani tuseme wafufue mahusiano yao, waendelee kuishi pamoja wakiwa wote, wadumishe familia, walee watoto wao pamoja. Lakini kuna wale ambao wanaopenda Diamond Platnumz na Zuchu waendelee kuwa pamoja. Na mimi pia kwenye habari hii nataka uniambie, wewe unatamani Diamond Platnumz awe na Zuchu ama unatamani Diamond Platnumz awe na Zari? Utaniambia hapo kwenye upande wa comment. Lakini huyu amesema nimependa Diamond alivyojibu, muache huyu alale. Mwingine akaandika sasa nitalala kwa amani, yani kwamba hata yeye alikuwa usingiza ushuki kabisa kwa siku hizo zote za ukimya wa Zuchu kuhusiana na hili jambo. Kwa hiyo amesema hapo kwamba hata yeye pia atalala ile kwa amani. Lakini mwingine amecomment akasema nimerudia kusikiliza mara 10 ili mradi tu nisikie sauti ya Kaka D, jamani nimejikuta na kumbatia mto. Haya ni mapenzi ya mashabiki kwa kapo hii ya Diamond Platnumz na Zuchu. Mwingine amecomment akasema Zari atakusaidia kujibu, wamerudiana, tunajua trip shamba trip garage, sema ndio mapenzi. Mwingine alicomment hapa akasema tuliolala peke yetu tujue tu mara baada ya kusikia Diamond Platnumz amelala na Zuchu. Kwa hiyo ndo hiki. Mwingine akasema tutaweka wapi sura zetu? Wale ambao tayari walishaanza kubeba mabango Diamond na Zuchu wamechana kisa Zari, kisa Zari, wajiuliza kwamba sura zao wataweka wapi. Lakini wameandika bro, Simba na Zuchu ndo best couple. Kama mapenzi angekuwa na yanashughulika, mimi ningemshauri bro, yanashaurika. Yani mimi ningemshauri bro Simba asing'atuke kwa pisi Zuchu. Mwingine akasema haha, Unguja ni hatari, haachwi mtu, labda utake mwenyewe kuachika, na hata ukiachwa kumrudisha sekunde tu ni maamuzi yako. Huyu dada ataendelea kucheza na akili zetu mpaka tutoe hewa chafu. Ndicho ambacho amekiandika hapa. Huku mwingine akisema kwamba, akicomment hapa akisema big up sana Zuchu, anasema mimi nacheka ovyo kama chizi. Kaona jalala, yani amefurahishwa na ile. Mwingine amecomment akasema Mungu atawalinda kwa husda zote. Huyu anasema watu wanajitoa data, Zuchu rest in peace na mwanaume wako. Haya jamani, wanasema mimi nampenda Zuchu bana, ana roho nzuri. Mwingine akaandika king'ang'a, lakini mwingine akasema Zuchu kumwacha Simba ni sawa na kuacha kula, kunywa maji na kuoga. Kamwe hutaweza. Yani kamwe Zuchu hatoweza kumwacha Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo wengine wanafikiria Hivyo ndivyo wengine wanavyodhani. Unafikiri na itakuja kutokea kweli Diamond Platnumz kumwacha Zuchu ama Zuchu kumwacha Diamond? Na unapenda kapo ipi sasa? Diamond Platnumz aendelee kuwa na Zuchu ama arudi kwa Zari kule waendeleze familia? Drop comment yako hapo, lakini kwa nyingine zaidi wewe usiache tu.